Siasa ya Kenya, maybe unaweza zungumza nani atakuwa rais na nani ako kwenye hatari kubwa sana mwaka 2027.
Napoangalia sasa jinsi siasa za Kenya zinapoendelea, nafikiri hata kile kimebaki tu kwamba ni kumwombea rais kwamba asije akaondoka dunia mapema. Ni kumwombea asije akaondoka dunia mapema, kwa sababu rais hata mahali ambapo amekaa ameketi halali usingizi.
Yeah?
Rais hapati usingizi. Anapoangalia kila sehemu yote wako kinyume na yeye, hapati usingizi. Kwa hivyo anapiga mahesabu yake usiku na mchana, usiku na mchana, kwa sababu anaona huenda akalose hiki kiti cha urais kwa muhula tu wa miaka 5 kabla ya kwamba ya ndoto yake ya kutawala miaka 10. Kwa sababu rais, mimi nasema kwamba jambo la kwanza, na mimi nazungumza tu kama nabii, rais aliingia pale akiwa na Mungu, aliingia na Mungu kwa urahisi, lakini alipoingia pale na akaona dhahabu, basi alimweka Mungu kando, akachukua dhahabu. Na once umeweka Mungu kando, umechukua dhahabu, basi wewe na Mungu, nafikiri neema na kibali cha Mungu kinaondoka juu yako. Kwa sababu mtu anayeitwa Sauli badala ya kufanya kile Mungu alimwambia fanya, alienda akaona ng'ombe wamenona, akasema hawa ni wangu, nitachukua.
Yes.
Na hivyo ndipo neema ya Mungu, kibali cha Mungu kilimuondokea Sauli.
Ni kweli.
Na hivyo hivyo rais wa Kenya, kama aingia pale na aingie na Mungu, awachane na dhahabu, natumai kwamba rais hii angetawala Kenya, na kama kuna mtu angependwa angekuwa Rais Ruto. Lakini shida, aliingia pale, macho yake akaona dhahabu zaidi na yule Mungu aliyemweka mahali pale. Na unajua jambo la kwanza, wakati unaona dhahabu zaidi, kile ambacho kinatawala dhahabu sana ni miungu. Enda angalia nchi zote ambazo wako na vitu kama dhahabu, vitu vya ajabu ajabu, Hakuna Mungu huko. Enda angalia kama China. China mahali ambapo waabudu Mungu.
Yes.
China wanaweza jenga hata nyumba juu ya bahari na waishi. China wamefanya hata nchi zote duniani zinategemea China.
China ni kweli.
Simu hizi kama simu China, Wakenya hawangekuwa na simu, kwa sababu Amerika nayo ni wale ambao hawakuwa wanataka kusaidia bwana nini nchi zingine kugrow haraka. Amerika ilikuwa inataka ikue juu ya nchi zingine, ili kwamba nchi zingine wachukue miaka 100 kufikia Amerika, kwa sababu unakuta miaka mpaka kabla China kufumbua simu, Amerika unakuwa unakuta kwamba simu ambayo ilikuwa ni mobile phone, nakumbuka 1992. 1992 simu ya kwanza hapa Kenya ya mobile phone ilikuwa 250,000. 250,000 ilikuwa ni kama milioni 1 sasa hizi. So China walipoingilia kati, basi wakatengeneza simu nyingi, wakapeleka kila mahali duniani mzima. Na hapo ninaona sasa na Muamerika naye akaona, ha, huyu Mchina naye anaonekana ni mtu ameharibu market na kila kitu. Kitu kama TV, kama si wa Chinese sasa hizi mngekuwa bado mnaona black and white. Lakini Mchina alikuja na akafumbua kila kitu. Na hii China ni nchi ambayo watu wanaabudu miungu. Ni nchi ambayo watu hawajui, ukienda kuhubiri Mungu pale unauawa. So nchi yote ambayo ina dhahabu ni nchi ya miungu. Unasikia? Nchi yote ina dhahabu ni nchi ya miungu. Enda uangalie kama nchi kama Kongo. Kongo dhahabu ni nyingi sana, lakini waliozuia ni watu kama Marekani na France ndio waliozuia nchi ya nini ya Kongo kuendelea na kusonga mbele.
Yes. Kongo.
So nchi ya Kongo wanaishi kwa kuuana, kumwaga damu kwa sababu ya nini? Dhahabu ambazo ziko mahali pale.
Yeah.
So wakati ambapo unapoweka dhahabu mbele, basi Mikono yako inajaa damu, kwa sababu sasa mtu ambaye amekimbilia dhahabu, inamaanisha kwamba sasa yeye huwa anakaribisha miungu katika maisha yake. Na ili uanze kuabudu miungu lazima mikono yako utumie dhabihu za damu. Na dhabihu za damu zinaleta kitu kinaitwa laana, curse.
Yes.
Na ili usurvive kwa miungu lazima utumie dhabihu za damu. Na ukitumia dhabihu za damu basi neema ya Mungu inakuondokea, kibali cha Mungu kinakuondokea. Kwa hivyo Rais Ruto kwa sasa Mungu amemuondolea uongozi. Uongozi umeondoka kwake. Na nikawaambia kwamba Mungu kuna mtu anaandaa kwa sababu ya nchi ya Kenya. Na ni mtu ambaye watu wanamdharau kwa sababu wanamuona hana kitu, wanamuona background yake, si mtu ana pesa, si mtu ana nini, lakini huyo ndio Mungu ameandaa. Na ndio mimi nikawaambia kwamba unless watu, ni kazi ya watu sasa waombe Mungu, wachague chaguo la Mungu ama la wanadamu.
Ni kweli.
Kwa sababu watu wanaweza amua tu pia kuchagua mwanadamu. Na ukichagua mwanadamu basi kwa hiyo miaka mteseke mpaka macho yenu yafunguke. So uongozi umeondolewa kwa mikono ya rais.
Anaenda nyumbani. Ataenda nyumbani sasa.
Unaposema uongozi umeondolewa kwake, inamaanisha kwamba hata akiingia pale watu wakimchagua, hatafanya mapenzi ya Mungu? Hapana. Akiingia pale inamaanisha kwamba atakuwa kama nani? Atakuwa kama Hitler.
Juzi nimeona clip akisema kwa imani, ana imani sana watashinda, na watu wakamuingilia sana.
Sasa si kwamba ana imani atashinda, lakini anajua kwamba atatumia miungu yake kwa namna yoyote aone ameketi katika kile kiti. Ndio nasema Wakenya pia wasipoomba na waamue pia kusupport mtu ako na miungu, basi nao wanajua kwamba wataingia kwa utumwa miaka 5. Kenya itakuwa kama nchi ya utumwa, nchi ya Kenya itaporomoka, nchi ya Kenya watu watalia, nchi ya Kenya yani maisha yatakuwa kama tayari sasa hivi maisha yamekuwa magumu magumu. Tayari maisha yamekuwa magumu.
Yes.
Sasa hizi hata ukiwa na shilingi 10,000 ndugu yangu ni kama uko na 100.
Ni kweli, ni kweli.
Ukiingia kwa supermarket pale, ununue tu vitu ndogo ndogo pale, hauna pesa tena. Sasa na utawala wake haujaisha. Na utawala utakapo na akienda kipindi cha pili utakuwaje? So Kenya, unless Kenya wenyewe waamue kujipeleka katika nchi ya mikono ya utumwa. Lakini tayari kiongozi Mungu amepeana kiongozi wa Kenya. Fungueni macho, na nikawaambia kwamba kiongozi wa Kenya Mungu amemwandaa a young man leader, a young leader. Na watakaoenda kupeana uongozi raundi hii, watakao determine uongozi, utawala ni vijana. Kwa sababu kama kuna mwaka, kuna wakati ambapo vijana watavote, ni sasa.
Gen Z.
Gen Z. Last time, wakati mwingine vijana wako wanavote, lakini sasa wameona muhimu ya kuvote na wamechukua kura kabisa. Ndio unakuta kwamba sasa IEBC inajaribu sasa kuchanganya zile kura kwamba kama mtu amevotia Nairobi, jina lake linapelekwa wapi? Garissa, Northeastern, Mandera, Marsabit. Hiyo ndio kazi ambayo IEBC wanafanya. Lakini katika huo mkanganyiko tayari Mungu amemwandaa mtawala wa nchi ya Kenya.
Wow. Tukimalizia na maybe kitu yoyote ungetaka kuongezea pia namba zako.
Kwa sasa mimi ninasema kwamba Wakenya ndio mara mingi tumekuwa tukivote kwa misingi ya kikabila, na misingi ya kikabila imekuwa ikifanya Wakenya waishi kama watumwa katika nchi yao. Wakenya wakati huu fungukeni macho, fungukeni macho, tuachane na misingi ya kabila, kwa sababu yule Mungu anaandaa hata tawala kabila moja, atakuwa mtawala wa kabila zote na atapendwa na makabila yote. Kwa hivyo kazi yenu ni kuomba Mungu afungue macho, na macho yakifunguka basi mtajua mtawala ndio huyu, na watu watamtawala, watu watamchagua. Na Kenya kama kuna nchi Itapendwa ni nchi ya Kenya. Na kama kuna nchi itakuwa itaendelea sana katika Afrika ni nchi Ya Kenya.
ya Kenya.
Iwapo watu watasikia sauti ya Mungu na wafuate maagizo ya Mungu na wamchague mtawala ambaye Mungu ameandaa. So kumalizia hapo, wewe unayenitazama, labda kuna shida inakusumbua, kuna mambo unapitia maishani mwako ambayo ni magumu. Ningependa tu uchukue hiyo namba yangu unipigie. Hata ukipiga mara ya kwanza na ya pili ya tatu, piga tu, naamini kwamba ukipiga kwa imani utanipata. Hata kuna wengine ambao inabidi niwapigie, labda nimeona amejaribu kunipigia, nikiwa na nafasi nampigia hata mimi mwenyewe. So nambari ya simu tena ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom. Mungu awabariki.